Karibu, jina langu ni Mashirima Kapombe. Madaktari wamefanikiwa kuiondoa risasi iliyokuwa imekwama kwenye fuvu la kichwa cha mtoto Satrin Osinya aliyejeruhiwa katika shambulizi lililotekelezwa kanisani mtaani Likoni. Upasuaji huo ulichukua muda wa saa 3 katika hospitali kuu ya Kenyatta. Saida Swaleh anaarifu zaidi.
Ni kikohozi kilichoashiria kufaulu kwa upasuaji wa mtoto Satrin Osinya, upasuaji uliochukua saa 3 na kufanyika katika hospitali kuu ya Kenyatta na kusimamiwa na madaktari 12 wakiongozwa na daktari mkuu wa upasuaji Daktari Gichuru Mwangi. Ufanisi wake ikawa ni kuondolewa kwa risasi iliyokuwa ndani ya fuvu la kichwa cha mtoto huyu Satrin Osinya, risasi ambayo kulingana na madaktari huenda kuwa ni ile ile iliyomuua mamake wakati wa shambulizi la kigaidi katika kanisa la Joy Repentance and Holiness huko Likoni.
After surgery, we were able to close up all the wounds and the child awoke uninventively. The child is currently recovering, fully moving his limbs, playing and even speaking.
Kulingana na madaktari, hali ya mtoto Satrin Osinya inaendelea kuwa nzuri baada ya upasuaji huo. Hofu ya wengi ikiwa ni kuelewa iwapo upasuaji huo utamwathiri katika siku zijazo.
We are so proud today that this baby is out of danger, is come out of the operation successfully. And we would like still to request you that you continue supporting us.
And we did stabilize the brain. We never did anything extra from what the bullet had done for us. The track of the bullet, with meticulous brain dissection, we were able to retrieve the bullet just from that track.
Mtoto huyo alifikishwa hospitalini na kakake mwenye umri wa miaka 13 baada ya shambulizi lililotajika kama la kigaidi tarehe 23 mwezi Machi. Ni shambulizi lililoangamiza watu 6 na wengine zaidi ya 15 kujeruhiwa. Kwa sasa Satrin Osinya angali anapata nafuu katika wodi za hospitali kuu ya Kenyatta chini ya uangalizi wa madaktari waliomfanyia upasuaji. Saida Swaleh, KTN Leo.